Pengine utajiuliza kwa nini watu wengi wanapenda sana mashairi, kwa nini watu wengi wanapenda maigizo, kwa nini watu wengi wanapenda tamthilia? Lakini jibu lipo kwa nguli mmoja ajulikanaye kama William Shakespeare. Ni moja ya waandishi nguli sana hapa duniani, huwezi mkosa kwenye maktaba za kidunia. Ukiwa unamzungumzia mwandishi ama ukiwa unazungumzia waandishi duniani, hautamwacha William Shakespeare. Uwezo wake wa kuandika na kufanya watu wengi kupenda mchezo wa tamthilia hadi hivi leo haujawahi kusahaulika. Alikuwa mwandishi mashuhuri nchini Uingereza. Kwa kawaida, William Shakespeare husifiwa kuwa mwandishi wa tamthilia aliyekuwa mashuhuri zaidi katika historia. Shakespeare alizaliwa Stratford upon Avon mwaka wa 1564. Alifariki miaka 52 baadaye, yani miaka ya 1616. Vitabu vingi viliandikwa kumhusu. Miaka mingi baadaye kufanyiwa utafiti kwa swali moja la msingi na lenye kuvutia: je, ni kweli William Shakespeare aliandika tamthilia zenye jina lake? William alizaliwa katika mazingira ya kawaida. Baba yake William John alikuwa mfanyabiashara wa gloves, sufu, na yawezekana alikuwa na bucha. Aliheshimiwa ingawa hakujua kusoma na kuandika. Hakuna orodha ya wanafunzi waliohudhuria shule ya sekondari ya Stratford, lakini watu wengi leo hii huhisi kwamba William alivyokuwa mdogo alihudhuria shule hiyo. Leo hii si rahisi kwa mtu ambaye ana elimu ya juu kutumia maneno 4,000 katika mazungumzo yake, tena msamiati. John Milton, mshairi wa Uingereza wa karne ya 17, alitumia maneno 8,000 tena katika vitabu vyake vingi. Lakini mtaalamu mmoja alisema Shakespeare alikuwa na misamiati ya maneno yasiyopungua 21,000. Mbali na michezo, Shakespeare aliandika mashairi 154 ambayo yanajulikana kama sonnets. Mashairi haya yanachunguza mada mbalimbali kama vile upendo, uzuri na wakati pia. Lakini aliandika mashairi mengine mawili marefu yanayoitwa Venus and Adonis. Lakini shairi lingine aliandika The Rape of Lucrece. Kitabu cha New Encyclopedia Britannica chasema kwamba watu wengi wanamzungumzia kuwa ni mwandishi ambaye ni nguli hata saulika dunia. Tamthilia zake zinazoigizwa sana katika nchi nyingi zimeweza kutawala na zisizosaulika. Tamthilia zake zenye mvuto zimetafsiriwa katika lugha zaidi ya 70. Leo hii Jicho Angavu kupitia Manimba Media tutaenda kuangazia na kuangalia kwa undani zaidi kuhusiana na William Shakespeare. Ni nani, alifanya nini na kwa nini? Kuhusu utungaji wa kitabu kikubwa ambacho inasemekana kwamba aliandika The World Book. Encyclopedia chasema kwamba hakuna msomi yoyote mashuhuri wa mambo ya Shakespeare anayetilia shaka kwamba Shakespeare hakuandika tamthilia hizo na mashairi hayo, lakini wengine wanabisha kuhusiana na jambo hilo. Je, ni kwa nini? William alifika London na kulikuwa na vikundi vya waigizaji wenye kutangatanga, vilikuwa vya kawaida sana katika nyakati za Queen Elizabeth, na wengine walizuru Stratford upon Avon mwaka wa 1587 ikiwa Shakespeare alijiunga nao. Inawezekana alikuwa London katika kipindi cha mvua za vuli mwaka huo, lakini Shakespeare alifanikiwa sana kujiunga na kampuni mashuhuri ya waigizaji ya London ambayo iliitwa Lord Chamberlain Men's, baadaye ikaitwa King Men's. Tokea wakati huo alipofika jiji kuu, hali yake ilibadilika. Katika miaka iliyofuata alipata mali na mafanikio mengi London na Stratford upon Avon, na safari yake ya uandishi wa vitabu na mashairi ikazidi kunawili, kupendeza, kuinuka na kutengeneza maendeleo zaidi ndani ya mji wa London. William Shakespeare, Waingereza mara nyingi humtazama kuwa mwandishi mkuu wa lugha yao. Aliandika hasa maigizo na tamthilia adhimu zilizokuwa zikiwavutia watu kwa undani zaidi. Alifanya pia kazi ya uigizaji. Mwandishi huyo akiwa mdogo alikuwa anapenda kusoma sana hadithi mbalimbali ambazo zilikuwa zimeandikwa kwa lugha ya Kilatini. Shakespeare Alisoma zaidi kazi za wanafalsafa wakongwe wa Kigiriki akiwemo Aristotle na Plato. Pia alipenda sana theolojia. Kazi na maigizo yake yalipangwa katika vikundi vya michezo ya tanzia, tamthilia ya kuchekesha na tamthilia ya kihistoria. Kutokana na wingi wa kazi na mada, wataalamu wengine hawakubali ya kwamba baadhi ya maandiko yake yote yanajulikana kama ya Shakespeare yameandikwa na yeye, kwa sababu vitabu vilikuwa vingi na maandiko yake yalikuwa ni mengi sana. Lakini walio wengi wameridhika ya kwamba huyu Shakespeare ndiye mwamba, huyu Shakespeare ndiye aliyeweza kuandika yote na ndiye aliyeweza kuorodhesha vitabu vyake 156 vya mashairi. Mwandishi huyu nguli alijulikana kwa uandishi wake uliotukuka na uliowavutia watu wengi hapa duniani. Sitasahau tamthilia mbalimbali na maarufu duniani na michezo ya tanzia kama vile Romeo and Juliet, Macbeth, King Lear, Hamlet, Othello, Titus Andronicus, Julius Caesar, Antony and Cleopatra, Coriolanus, Troilus and Cressida, Timon on Athos. Tamthilia ya kuchekesha kama The Comedy of Errors, All's Well That Ends Well, As You Like It, Henry wa Sita Part 1, Henry wa Sita Part 2 na King John ni mojawapo mwa kazi ambazo alizoweza kuziandaa kwa umaarufu zaidi na ziliweza kupata soko kubwa na ziliweza kufanikiwa kupenya kwenye nchi za Ulaya. Je, ni ujumbe gani mkubwa William aliweza kuiachia jamii? William, mmoja ya waandishi wakubwa zaidi katika historia za fasihi, alileta ujumbe mzito kupitia kazi zake nyingi. Ujumbe huu unajumuisha mada kama vile upendo, hila na hali ya kibinadamu na maisha. Hapa hautasahau baadhi ya vitabu vyake vilivyogonga maisha ya watu moja kwa moja kama Romeo and Juliet, Hamlet, Othello, Titus Andronicus na Julius Caesar. Antony and Cleopatra ni baadhi ya vitabu ambavyo vinaeleza uhalisia wa mambo katika maisha na jinsi ya kuweza kupambana na vikwazo vinavyojitokeza katika maisha. Shakespeare aligusa sana swala la upendo na uhusiano. Alilieleza kwa undani zaidi. Alichunguza aina mbalimbali za upendo katika kazi zake. Kwenye tamthilia ya Romeo and Juliet anazungumza upendo wa vijana ambao wanakubaliana watauana, lakini wanakutana na vikwazo vya familia zao. Ni uhalisia wa mambo ambayo binadamu hukumbwa nayo, lakini hili lilikuwa ni gumu zaidi kwa wapenzi hawa. Inadhihirisha jinsi upendo unaweza kuwa na nguvu, lakini pia chanzo cha maafa. Katika Much Ado About Nothing anatoa picha tofauti tofauti ya upendo kupitia ucheshi na udanganyifu, akionyesha kwamba upendo unaweza kuwa mgumu, lakini pia ni chanzo cha furaha. Lakini katika hali ya kibinadamu ndani ya kitabu cha Hamlet, hali ya kibinadamu imeweza kuelezewa kwa undani zaidi. Hamlet anachambua maswali makubwa kuhusu maisha na kifo na maana ya uwepo. Uhusika mkuu pia anaeleza jinsi gani muhusika Hamlet anajikuta akitafakari juu ya maamuzi yake na matokeo yake, akionyesha mizozo ndani ambayo ni sehemu ya uzoefu wa kila mtu. Katika maadili, Shakespeare hakuweza kusahau, aliweza kugusa moja kwa moja. Mara nyingi alijikita katika masuala ya maadili na dhamira katika kazi yake. Othello, tunashuhudia jinsi wivu unavyoweza kuharibu maisha ya watu wazuri. Iago, muhusika anayepanga njama mbaya dhidi ya Othello, anaonyesha jinsi dhamira mbovu inaweza kuleta uharibifu mkubwa. William anatukumbusha nini kwenye jamii? William Shakespeare anatukumbusha mimi na wewe kuwa katika ulimwengu si kila mtu wa kumwamini kwa asilimia zote, kwa sababu sisi ni binadamu, hatufanani tabia na mawazo. Unaweza kumwamini mtu lakini utu wake huo huo Hawezi ye mwenyewe kuutumia, baadaye akaja kukuumiza na kukuliza mbeleni. Kwa nukta hiyo, William Shakespeare anatukumbusha kuwa tunapaswa kuwapenda watu wote, ila linapokuja suala zima la kuamini, tunapaswa kuwaamini watu wachache. Tunapaswa kuwaamini watu wachache wenye akili timamu ambao hawatakuwa vyanzo vya maumivu mbeleni. Ni muhimu kuamini watu wachache maishani mwetu ili kupunguza maumivu na gharama zisizokuwa na tija, kwani kwa sababu kama tutawaamini watu wote, ni lazima maumivu mbele yatakuwa ni makubwa, tena muda wa kuweza kuyatatua maumivu hayo utakuwa ni mwingi zaidi. Penda wote, amini wachache. William Shakespeare ndiyo aliyeweza kuyaacha hapa duniani. Hii ilikuwa ni historia ya William Shakespeare niliyekusimulia. Langu jina naitwa Mr. Presenter D, au unaweza kuniita Dennis.